Wanavyomsikia pressing, defending, yani kuna maneno ukisikia tu ta ta ta, unajua asubuhi tu. Tesano sana unamzungumzaje kocha mpya?
Kocha alipo, sio?
Kuna vitu ukivisikia tu au Cheo ametafsiri hapa kocha alipo, yani kuna maneno ukisikia tu defending, pressing,
Pressing.
Unajua sasa shida kuna vitu viwili.
dribble, sijui nini
Mashabiki wa Simba wanajua hata makocha waliowahi kupita hapo nyuma na ambao hawakufanikiwa walikujaga na haya maneno ya kwamba tutazuia hivi, tutashambulia.
Ah, bwana
Watu wanataka kuona matokeo.
Robertinho, unakumbuka nini pale?
Si unaona watu walikuwa wanamuita Mr. Objective mpaka walimpa jina.
My objective.
Timu ishinde na nini, lakini inapokuja timu ipate matokeo watu huwa wanayasahau hayo yote. Yaani kusema sijui timu itapress itafanyaje. Mimi namuelewa mwalimu, matarajio yake ni kufanya vizuri. Na mashabiki huwa wanatakiwa waelewe. Kwenye timu hamna mtu ambaye huwa anatamani timu ifanye vizuri kuliko kocha. Kwa sababu kocha yeye ni kazi yake, timu isipofanya vizuri yeye anafukuzwa.
Kweli kweli. Kibarua chake. Kweli.
Kwa hiyo siku zote kocha anakuwa wa kwanza kuwa na matamanio ya timu kufanya vizuri. Kwa hata huyu kocha wa Simba, angalizo langu mimi, watu wampe muda. Mpira sio chumvi, ukitia kwenye mboga na kolea hapo hapo. Mpira ni mchezo wa mchakato. Imagine huyu kocha anakutana na kundi la wachezaji wapya wanaoingia na wachezaji ambao walikuwepo. Na wengi wanaoingia ni wachezaji ambao wanatarajiwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kuitengeneza hiyo timu ambayo itatoa kikosi cha kwanza kutokana na mjumuisho wa wachezaji waliokuwepo zamani na wachezaji wengi wapya walioingia kwenye dirisha hili kubwa la usajili sio kitu chepesi. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kutengeneza huo muunganiko cha kwanza, alafu atengeneze team play iwe inakaa kwenye system ambayo anaitaka. Yaani timu icheze vile anavyotaka, lakini hawa wachezaji wanatakiwa kufahamiana. Kwa huyu kocha wa Simba watu wasije wakamdai matokeo mapema mno, kwa sababu kiuhalisia anahitaji muda wa kuitengeneza hiyo timu. Na hata yeye mpaka amekuja Simba, definitely kuna project ambayo atakuwa alipewa ambayo aliona inaweza kuendana na yeye anavyoweza kutoa huduma yake sasa hivi. Kwa maoni yangu mimi, kocha wa Simba watu wanatakiwa kumuelewa kwa huu muda wa angalau kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, ligi inakwenda kuanza mwezi wa 8 mwishoni, lakini mpaka tunafika mechi angalau I say mechi 7 hivi, huyu kocha angalau hapo. Yaani sifikiri kama ni mtu ambaye watu wanatakiwa kumpa pressure sasa hivi. Huyu kocha anawahitaji sana watu sasa hivi wampe information za wachezaji waliokuwepo na hawa wachezaji wapya waliokuja, ili aweze kutengeneza chemistry hiyo timu, kwa sababu bila hivyo wachezaji wakishindwa kufahamiana, timu imepoteza key players. Maana yake timu inaweza ikaanza kucheza kutokana na juhudi za mchezaji mmoja mmoja.